Ni maandamano ya amani yaliyofanywa na jeshi la polisi mkoani Geita kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa, ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Saka Pusavya Jongo amebainisha kuwa lengo la kampeni hiyo ni kuhakikisha kila mmoja anashiriki katika mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili, ambapo kundi la watoto ndilo linaloathirika zaidi na matukio ya ubakaji.
Lakini tunayo changamoto ya matukio ya kubaka. Matukio ya kubaka mwaka wa jana Januari to Agosti 2023 yalikuwa matukio 71, lakini mwaka huu yamekuwa matukio 91. Ni imani za kishirikina, ni tamaa ya kimwili, ni ibilisi. Kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana tunazindua kampeni hii tukiwaambia wamama wasiwaamini ikibidi hata baba zao. Ukiona baba anaanza kucheza na mtoto akimshikashika maziwa, anza kumwogopa huyo baba. Inawezekana mganga wa kienyeji kishamwambia kabaki mtoto wako wa miezi 3.
Aidha, Kamanda Jongo amebainisha kuwa kumekuwepo na ongezeko la matukio ya mauaji mengi yakiwa yanasababishwa na wivu wa kimapenzi.
Lakini mbaya zaidi, tunazo changamoto za mara kwa mara za matukio ya mauaji yanayosababishwa na wivu wa kimapenzi. Hii imepelekea kutokana na mmomonyoko wa maadili, na hivyo Jeshi la Polisi Tanzania limelizindua rasmi Julai mwaka huu kampeni hii ya Tuwaambie Kabla Hawajaathiriwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hiyo, amesema serikali imeweka mpango mkakati wa kuwatia mbaroni wazazi wanaowatumikisha watoto.
Tunaona baadhi ya wazazi wanawatumikisha watoto wakiwa wadogo sana, wanawatuma kufanya biashara na wakati mwingine wanafanya biashara hadi usiku. Jambo hili halikubaliki, na wengine wanawatumikisha hata kwenye migodi. Ni wasihi sana wanajamii na hususan wananchi wa mkoa wa Geita, ukatili kwa watoto wetu si tu unamuona anapigwa, si tu kumuona anachoma moto, bali hata kazi anazozifanya lazima ziendane na umri alionao huyo mtoto.
Idadi ya polisi ni chache kuliko sisi wananchi. Popote pale unaposhuhudia ukatili unafanyika, popote pale unapomuona mtu anafanya ukatili, tafadhali chukua hatua ya kutoa taarifa.